Naitwa Peter Mwangi ama Taliban. Ile sababu watu washakasirika sana na askari ni kwa vile askari anja yao sana ile kubwa sana ni wahongwe. Hiyo ni moja. La pili, ukitaka kusikizana na wao hawasikii vile unasema, wanataka tu kile wanataka. Hata ukiwa na kesi ya aina gani, lazima. Tunawapenda sana sababu wanatulinda, lakini wana hiyo kosa kubwa sana ya kutokutujali. Kama vile sasa umesikia hiyo Murkomen anasema, ukiona mtu amekuja karibu na wewe, piga bunduki. Bunduki ni ya nini? Ni ya kumchunga mtu ama ni ya kuchunga nini mali ya watu? Si ni ya kuchunga mali ya watu? Ikiwa ni ya kuchunga mali ya watu na iwe tena pia ni ya kuchunga mtu, hapo itakuwaje? Makasiriko nakuja. Hiyo ndio sababu raia washakasirika sana na serikali, askari.
Ile iko ukiangalia upande wa raia na polisi, raia wako na haki yao na polisi pia wako na haki yao. Polisi hapei bunduki aende apige mtu risasi. Ile bunduki askari amepewa ni ya kuchunga raia wasipoteze mali yao. Hata kama mtu ni mwizi, hata kama ni nini, hata kama nini, anafaa kuchungwa. Sasa mkuu Murkomen anasema wewe mtu akikuja piga risasi, hiyo ni makosa kubwa. Juu hiyo bunduki si ya kuua, ni ya kuchunga raia na mali yetu. Ukiona watu wako na hasira, si ati hii hasira itaisha saa hii. Juu wananchi wanajua haki zao, wanajua katiba venye imesema, wanataka kusikizwa. Kama hutaki kusikiza basi, wewe ndio unafanya hawa watu wakuwe na hasira na wataendelea kuwa na hasira. Ni lazima usikize watu. Watu ndio wamekuajiri, wasikize tafadhali.
Tukio kama hili hatungependa kulipata tena, na tumeshukuru kwa sababu county commander tumekuwa mkutano naye, viongozi wa makanisa na pia security yote na chief, na tumesikizana ya kwamba tufanye kazi pamoja na tuweke amani na tulinde amani katika eneo hili. Na hasa tuna jambo moja tungependa kuongea kuhusu. Kuna wananchi ambao walikuja wakapora mali hapa na pia wamebeba mavazi ya polisi wetu. Kwa hivyo mimi naomba warudishe mahali ambapo wale ambao wamebeba warudishe hao mavazi, kwa sababu hawastahili kuwa na mavazi ya polisi. Hiyo ndio ombi langu ambao naomba. Na pia naomba tuendelee kuwa na amani katika taifa letu la Kenya lote na kulingana na vile wananchi wamepata hiyo shinda, naona ni vizuri hata viongozi wetu wachunge sana hata yale matamshi ambayo wanaongea, kwa sababu wakiongea vibaya hawa Gen Z wetu siku hizi hawana mambo ingine, wao wanahitaji kazi na uongozi mzuri. Na pia viongozi wetu wachunge matamshi yao. Kuna yale ambayo yalitamkwa, na ningependa pia kuelekezea kwa CS wa Interior Security ambaye ni Murkomen. That docket ni very, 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 very serious, eh? Kwa mtu asichezee mambo ya security. Na wakati aliongea mambo ya watu wakipatikana wapigwe risasi, hiyo ndio mmefanya hata wakati tumeona askari wakati wamekuja hapa, wananchi wamepotea, walikuwa wamepotea kwa sababu walikuwa wanaogopa. So yale matamshi na yale maneno ambayo yametamkwa na CS wetu, Cabinet Secretary, aweze kuomba msamaha, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo imeenda kwa taifa mzima. Kusema mtu akipatikana kwa polisi ni kama adui, tumeweka adui na mwananchi. So ndio tulete mwananchi pamoja na askari wetu, kama vile tumeongea hapa, tuko na uhusiano. Kwa hivyo hata viongozi wetu wa kisiasa ni vizuri wachunge yale ambayo wanaongea, wasiweze kuleta shida kama hii, sababu hii ni shida tu imeingiliwa tu pia hata na hayo matumishi na mambo ingine ambayo haifai. Tumeongea na tumesikizana pamoja na viongozi hapa ya kwamba kati ya uhusiano na wananchi na hawa viongozi wetu, shida iko kwa viongozi wetu na Gen Z hawa, kwa sababu hawa Gen Z hawana kazi, na wale viongozi matamshi ambayo wanatoa kama wameshiba, na hao watoto wetu hawajashiba na hawana kazi. Kwa hivyo hata kama wamekosea waongeleshewe kwa njia ambayo itawarudisha kwa barabara. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo imeonekana wamechoma huko Ol Kalou na pia wamechoma hapa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo twaomba likomeshwe. Hii kitu isianze kuingia kila mahali, sababu ikiingia itakuwa kama Ni mtindo ambao umeanza kuchukuliwa. Kwa hivyo kila mtu achunge mambo yale ambayo anaongea, viongozi wetu wa kisiasa wachunge, na hata the information in kutoka kwa security na wananchi, tuwe na uhusiano mzuri, sababu kuna mambo mengine yanaweza kutokea tuko kwa security ambayo inaweza kuwadhuru wananchi.
Gitonga Gitahi, na pia mimi ni elder, ndio nimesimama hapa kuongea kwa niaba ya maelder wengine hapa, kwa sababu hii mambo vile ilitufikia wakubwa, niko na witness ya kwamba machifu wetu na hata serikali, wakati tumekutana hapa, huwa tunaambiwa kila wakati tutangaze katika vijijini ya kwamba wizi wa ng'ombe uko juu sana. Na vile jana sasa ilitokea hii mambo, hata mimi nilikuwa safarini, nilikuwa na masishi hapa hapa, tulikuwa na masishi pale katika jiji letu ile, na wakati nilikuwa sikuwa najua ati wezi wameshikwa ama ati kulikuwa na wizi. Mimi nilitoka tu kwenda hivi, nikakuta tu watu wamemobilize hapa nje, nikauliza ni kwa nini, wakasema sijui wezi wameshikwa. Na unaona tangu saa hiyo 3 vile nilikuwa pale kwa mafuta pale, nilikuwa naweka nduthi yangu na ninunuange ka kitu kadogo hicho kwa kamkebe. Ndio niliona vijana kadhaa walikuja wakasema, walikataa, wakasema hapana, wacha leta hii mafuta tuende tukachome huko, wakasinaji na wakaenda. Mimi nilijaribu kupigia chief, chief akaniambia kwa mazishini, nikampata kule. Kaniambia hata nasi tuna habari hiyo. Yangu ni hivi, ni kama comment, kwa sababu hii wizi umesindi kama ule mnenaji wa kwanza alionena. Na kila wakati wakubwa hawa watu unawaona hapa, machungu ni mengi. Juu hiyo wizi umeendelea kama wiki, kama mwezi mmoja, every 2 weeks imechinjwa, na kwanza wanafanya uharibu. Kwa hivyo vile uliona hawa watu wana machesi haya, nilienda nikamwambia chu, akaniambia wacha, hata hakumaliza macheshi, na yeye akasema hapana, wacha niende huko usiharibike. Juu unaona hawa watu wamechukua hii hatua yote. Nataka tuambiwe kwa nini huyo OCS alijua ya kwamba tempers ya hawa watu iko juu sana. Kwa nini aliweka hawa watu hapa all that long? Kuanzia saa hiyo aliwashika mpaka saa 2. Na kuambia si kutoka kwa hii town, nilikuwa nashuhudia tu vile nilitoka Masesi hivi. Nikamwambia tafadhali, afadhali awatolee huko awapeleke kwingine. Kwa sababu anajua tension iliyoko hapa. Kwa nini ilichukua all that time? Hata wengine unajua wanakimbia hapo wananikuta pale. Wananiambia mzee hapo kutaharibika. Inaonekana hata wengine waliniambia hawa watu wameitishwa sijui 200,000 sijui nini. Hiyo delay yote ilifanyika na hii hasara yote haingetokea kama hawa watu wangetolewa na wapelekwa kwingine, na hiyo suluhisho kama ingesuluhishwa mapema, hii hasara yote ingetokea. Hatufurahii hii hasara kwa sababu hii vijana wetu hawa, hiyo uchungu iliwapata, na vile walidemand waambiwe vile iko violence ikatokea. Sasa ingekuwaje? Tuambiwe wakati kuna tension kama hii, viongozi wetu tafadhali hiyo mambo isuluhishwe haraka na ihitaji quick response ya mambo. Na ukisoma constitution pahali vile ilivyo, hata wewe una akili ya kujua ya kwamba kutatokea jambo fulani, uchungu wangu ni huu. Kwa nini ilichukua masaa hiyo yote ndio jambo hili litokee? Hiyo ndio uchungu wangu tu, hiyo tu.
So mi naitwa Harrison Mwangi na ni mkaaji wa hapa. So mimi sitaongea sana sana kuhusu incompetence ya polisi because sijui wanafanya kazi aje, but tumeshuhudia hapa kitu yenye iko effective sana hapa ni kuokota hongo. Hiyo ni effective. It's very effective. Gari kuzunguka masaa yote ikiokota hongo, hiyo haikosangi mafuta na haikosangi. Tukiendea mwizi mafuta haiko, lakini hongo ikiendewa iko. So hiyo ni ya kwanza. Ya pili nimeandika hapa Ndunyu Njeru hakunanga community policing. Hamjatusaidia kutengenezea meza ya community policing. Kwingine nimeona wananchi, ushirikiano wa wananchi na polisi ni kitu moja. Lakini hapa kwetu polisi wamejitenga kando, wananchi wako kando. Malalamishi ikiletwa na mwananchi hapa inakuwa ni issue kwa the community. So mimi nikileta issue hapa kama mwananchi, kama venye huyo mwenye amesema alipiga simu, action was not taken. Hao wezi wangeshikwa si jana, hiyo siku yenye walikuwa naiba hiyo the other day. So tunaomba because tumeona a series of issues hapa Ndunyu Njeru kunakuwa very peaceful, lakini hapa ndio kunaletangwa wenye wamefanya rogue issues, polisi wenye ni rogue, wenye hawafanyi kazi kwao, Wanaletwa hapa. Wenye wazuri wako hapa, tunaondolewa, wanapelekwa kwingine. So we need hapa Ndunyu Njeru kukuwe na polisi wenye, si tuletewe tu wenye wako na taka, tuletewe wenye wasafi. So that is one part. Kitu ya tatu, tungeomba kwa hii police station yetu, sio tu askari tu, tuletee hata meza ya kuleta malalamishi yetu hapa, because hapa unakuta mtu ameshikwa, amepelekwa hivi, ameitishwa pesa. Si mbaya, kwa sababu Kenya naona tunaelekea hiyo direction sana sana. Huwezi pata haki yako bila shilingi, venye mwingine amesema lazima mfuko ikuwe strong. So mimi nauza samaki hapa during the night, hata niko hapo karibu saa 6, lakini nitawahakikishia kwamba kama community policing ya hapa ingekuwa inafanya, hata mwizi mwingine anapitia hapo, si nimemuona, nitaambia askari mgani. So mtusaidie hapa, meza ya community policing ifanywe na mtutengenezee ofisi ya hiyo kazi. Wazee wa nyumba kumi, strengthen them. Wacheni kuwadumisha. Hata wao wanaletanga kesi hapa, wengine wanafanya kazi usiku, wameleta kesi hapa, hawamsaidii wao. So mstrengthenie watu wa nyumba kumi na hapa mtengenezee table ya community policing.